Sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yes. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika.
Haya.
Hey!
Nini?
Nakwambia mwaka huyo njia naiweka miba. Kesho upite hapa.
Si unajua mtu mwenyewe anafanya kazi, shoga yangu, nitafanya nini?
Tena.
Lishe muhimu.
Cheze alukei wewe, mtoto wa kitanga ile. Baadaye bwana.
Baadaye bwana.
She's the heaven sent. Ametumwa kutoka
Kenneth. Luka mwache nyumbani.
Aniachana muda mrefu atakuwa na pirani.
Kana mpirani. Hapo.
She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey. She's the heaven sent. Oh, oh, anapata tabu za dunia.
Hivi nadhani mimi nikiwa na daivu naumia mnachukulia poa. Ndio maana tumeshinda.
Unajua mume wangu ni mtu fulani hivi, mtu mbadi au si?
Unajua tunajua sema na mambo yake ya bosi yetu yaelewi.
Nini?
Ah, sweetheart.
Yule nani?
Baby, wale ni mashabiki. Na yule msichana kuwa peke yake, walikuwa wengi. Huyu amenigandaganda tu kwa sababu alikuwa anamuulizia Banda. Banda leo yuko nje.
Kwa hiyo yule ni mwanamke wake Banda. Mbona simjui?
Video fulani vipya vipya.
Umeanza?
Achana hizo habari bwana, tuendelee. Tumeshinda lakini.
Umebahatisha tu.
Tubahatishe?
Ndio.
Anapokuwepo Lukelo kama mnyama golini nadhani kuna kufunga.
Unajishaua wewe.
Alafu baby, kwa unapenda kunifikiria vibaya?
Wewe unajifanyaga wanawake wengi wanakupenda.
Baby, kaza nishamkono ndugu. Unifanyia kusudi.
Dada sasa hivi natwanga, wewe umekaa hapo baada kunisaidia.
Mama.
Baba.
Naona nimemsubiria sana mwenzangu hapa mpaka sasa hivi simuelewi.
Kwa hiyo babangu ndo anasemaje?
Mimi nafikiria kuondoka.
Mbona una haraka?
Mama, na ratiba nyingi za kufanya.
Mimi nalijua hilo.
Alafu angalia mazingira yenyewe hapa, mimi siwezi kukaa hapa, si unajua?
Unaniamini uniamini?
Nakuamini.
Dakika 10.
Unajua mama, nimekaa zaidi ya masaa mawili.
Subiri. Mam! Mam!
Eh!
Njoo. Vuta subira.
Itaita wakia.
Ah, we kelele wewe. Usiitwe we nani? We nani usiitwe?
Unasemaje?
Nimekuitia kitu kimoja tu. Naomba ukanihimizie yule kiumbe kwanza. Masaa yanaenda. Anatembea kama gari bovu jamani.
Hivi mama, ngoja nikuulize. Mimi napita barabarani nianze kumtafuta yule Samira kama vile mtoto mdogo. Hivi yeye hajui kama huu muda anatakiwa alete ngoko zake barazani hapa?
Unanielezea, unanikaripia?
Mimi nakwambia tu kwa sababu nimekumind.
Unanijua vizuri eh? Na mstari huyo alikuwa pembeni yetu. Unanijua lakini.
Na yeye mnipe ndala zake.
Hebu acha ubabe na wewe
Ubabe na nini? Si anunue ndala zake. Wewe unashindwa kununua ndala zako.
Wewe vita vita kwake unavivaa.
Mimi nakwambiaje? Sikia nikwambie. Huyo mwanao leo naambia kumtafuta huko, lakini kimleta hapa kama utashindwa leo kumkomesha, mimi namkomesha.
Hebu nenda huko
Nakuona sana. Naenda ndio. Lakini ndio nishakwambia. Yaani hivyo ndio nishakueleza. Taona mnanifanya mimi bwege. Twende huko. Kwani wewe unatembeaje lakini? Hivi unashindwa kweli kujikakamaza ukatembea kama mwanamke?
Mama, mnaumwa, hali yangu sio nzuri.
Unaumwa nini wewe usichopona? Twende huko. Sijui ukoje? Najisikia vibaya sana. Twende huko mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe na mamako mnafanya kunitembeza mimi kama taira. Nenda rudi, nenda rudi maana yake nini? Wewe huwezi kujishikilia, huwezi kujiongeza kama muda unatakiwa uende nyumbani. Eh? Alafu unapita barabara nzima, mimi nakushangaa. Unatikisa makalio yako. Maungo unayafanya hivi. Wewe unashindwa kujikamaza. Hivi kutembea kama hivi kama mwanajeshi namna hii, namna hii, namna hii unashindwa mpaka ujitikise.
Leo naona umeamua kunitukana tu, si kosa langu ni.
Maana mimi nakuonea au sio?
Sinakuonea. Unaona mimi kama vile mpumbavu. Twende haraka usiniletee habari za kipumbavu wewe mshenzi.
Ndugu yako wa tumbo moja asipokuthamini, mzazi wako asipokuthamini, umlilie nani? Marafiki ni wafariji, wengine wasaliti, wezi jua machoni. Marafiki ni wafariji, wengine wanafiki, wahifadhi moyoni.
Kwa hujui ratiba zako mshenzi mkubwa.
Umelitoa wapi?
Si pale kwa mzee ndevu inatembea namna hii. Kali nafunza.
Ng'ombe linapojikokota kama gari bovu hivyo. Njoo kwa kazana huko.
Haya, msogea ukwesi unaitwa na mamako. Sogea.
Niangalie kwanza. Haya, ulikuwa wapi? Nakuuliza ulikuwa wapi ndugu yangu?
Nisamehe mama, sitarudia tena.
Nitakuvuruga mpaka dunia uone chungu la. Unajua hilo. Yaani ungeingia katika moyo wangu. Haya. Sikiza nikwambie. Mgeni yuko ndani chumbani. Hapa kilichofuata ni kwenda kujimwagia maji kuondoa ile jasho lako lilokuwa mwilini, uende ukamhudumie mgeni ndani.
Ndio yuko ndani.
Amekusubiri masaa yote haya.
Lakini mama, si unajua kwamba niko kwenye siku zangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza usicheke.
Jamani.
Usicheke kwanza. Kwa hiyo kama uko kwenye siku zako. Ngoja niongee kitu kimoja. Kwa hiyo unataka kuniambia dunia yote hii, wewe ndio peke yako unazijua siku eh? Kwa sababu wewe umeziumba, si ndio? Eti mama ho, niko kwenye siku zangu, ndio iweje? Aya, ngoja nikuulize swali. Asubuhi sijakupa vidonge umeze wewe? Sijakupa vidonge asubuhi umeze na kuuliza.
Mama, vile vidonge sasa hivi unanipa mfululizo miezi mitatu. Nikinywa nasikia maumivu ndo yanazidi, nashindwa kuvumilia.
Kelele hapo hapo, unaona? Umeona?
Kauona vizuri.
Sijuzi tumetoka kuongelea kama si ndio?
Tunamwe ubwabwa tumesema hapa.
Kushindwa kula mchele kwa sababu ya kupuuzi wake yeye. Ndugu yangu, hatuna mjadala. Yule bwana ndo kajitolea vitu vingi kiachilia na pesa, ndugu yako ashampiga mzinga kachukua pesa.
Zamani changu nimechukua.
Ndani vikolokolo kibao vimenunuliwa.
Zama.
Ile pesa inataka kulipwa mle ndani mamangu. Pesa inataka kulipwa na mlipaji ndio wewe, hakuna mwingine unalijua. Maisha yetu ndani wewe ndio kuyafanya hivi.
Hassan.
Kwa hiyo hapa hamna mjadala, ni kwenda kujimwagia maji, kwenda kumhudumia yule bwana ndani. Nimemaliza, naomba utoke ndani.
Mzazi wako asipokuthamini, umlilie nani? Marafiki ni
Umesikia, nenda msichana.
Hebu naomba nitokee hapo mbele. Niangalie
Ujue anapenda huyu uso wa basi. Shoga yangu faa kupisha, umeona? Na hiyo sauti yako ya hey, mama tumbo inaniuma. Ndio kaongelea huko ndani.
akaibania ndani. Ndani.
Muone kwanza.
Na mnafiki huyu.
Yaani hapo unaona kuchelewa, unatamani kutroti msichana.
Mnafiki, mbona anapiga kelele na uongo wake na hapa kumsikiaji? Mnafiki huyu. Na wewe subiri sasa.
Ni.
Tugawane. Nimekuona kwa jicho langu. Pasu kwa pasu. Uniambie chochote.
Unajua nimekusubiria kwa muda gani hapa? Alafu sikia. Wewe na mamako mnataka mnifanye mimi mchezo. Sikia. Sipendi tabia hiyo.
Hapana.
Tatizo gani ambalo linaweza kutuzuia sisi tusiweze kufanya mapenzi?
Niko na maumivu makali sana. Na nimeshakwambia kwamba niko kwenye siku zangu, au hujasikia?
Oh, tatizo siku. Mimi ni mwanajeshi. Siwezi kwenda vitani bila silaha. Na hii itatusaidia sana.
mapungufu ya mwanadamu.
Kula kidogo. Bora huyu.
Nawezaje kula na machozi mtu anamtoka wewe? Kama tunasimanga kitu gani?
Ndio akula.
Wanaangalia ili iweje? Kwanza ngoja kwanza. Naomba unipe jibu hili moja kati ya haya mawili. Unahitaji kulia au unahitaji kula? Utaniangalia sana. Alafu kitu kingine, kwanza wewe usichokijua kitu gani? Umekuwa mtoto mdogo wewe. Umekuwa mtoto mdogo wewe. Hapo ulipo umekomaa unaenda kwenye uzee. Usichokijua wewe nini?
Yaani anapopokezana macho yake anakuangaliana, niangalia mimi. Wewe vipi wewe? Hayo machozi yako yanaangukia kwenye chakula msichana. Tutashindwa kula enzio. Kwa nini? Au umekutana tinga tinga leo mwandani? Vinduhano. Sasa unakuja kutulia mchozi wako ili iweje? Unanikata jicho. Unanikata jicho. Ha!
Utaniangalia hivi hivi msichana. Hivi hivi wala huwezi kunimaliza. Kwa taarifa yako. Nyo. Utaniangalia sana. Utaniangalia sana msichana. Umeshiba.
Mwenye njaa naye anataka chakula.
Hapo.
Haya.
Eh?
Na kuiga huyo.
Bendera pata upepo ili jitu si mkuja.
Wewe unafanana naye kwa mmoja na wewe. Sio anataka kwangu.
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame. Wakati wa kushukuru kwa mazuri na mabaya yote. Mazuri na mabaya. Ni wakati wa kujipa moyo. Ni wakati wa kusonga mbele. Ni wakati. Ukasimama, yeah. Hakuna linaloshindikana mbele ya Maulana. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent,
Najua kiasi gani unaumia mwanangu, ila iko siku utakuja utasimulia kiasi gani unaumia. Sina jinsi ya kukusaidia mamako mdogo. Kama unavyojua kila kitu namtegemea mama yako. Akinifukuza leo hapa sina pa kwenda. Kilichobaki tuombe Mungu.
Naelewa. Naelewa mama. Wala usijali. Nitakaa sawa tu. Usijali, sawa?
Kama unaumia sana mwanangu, usiendelee. Naomba upumzike.
Hapana, acha tu niende. Sina jinsi. Hii ndo biashara yangu, nitafanya nini sasa? Acha niende, nitajitahidi.
Hata kama unaumwa mwanangu.
Nitajitahidi. Nitakuwa sawa. Nitakuwa sawa. Naumwa tumbo tu. Nitapona. Nitapona. Acha niende mama. Acha niende. Na mdogo, naomba nisaidie.
heaven sent, heaven sent,
Baadaye.
Sawa mwanangu, kazi njema.
heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika. She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi malaika. Oh, hey.
Samira, vipi?
Sasa hivi salama.
Sasa umetembea huko kote kwa hali hiyo Samira.
Sasa biashara yangu atafanya nani mwanangu?
Useme biashara yako atafanya. Sisi tungekusaidia tu jamani.
Nikae hapa chini. Naumwa.
Lecho. Njoo kwanza. Pole.
Mungu wangu we.
Pole.
Mtume wangu mimi. Pole.
Utabaki na Samira sawa? Sisi tutaenda huko.
Sawa. Twende basi kapumzike nyumbani mami. Sawa.
Basi pole.
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi? Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu.
Naumwa mama.
Pole mwanangu.
Naumwa sana. Mangu ngoja tukae hapa.
Sawa.
Ni wakati wa kusonga mbele.
Pole mama.
Asante mama. Ngoja kwanza.
Pole mama.
Mama sana. Nimekuja mama nikae hapa paka nipone. Nikikaa kwa mama mkubwa nitakufa, sitoweza, nitashindwa.
Wewe. Yule ndio mama yako mzazi na ndio mwenye uchungu na wewe. Leo kakimbie kule uje kukaa kwangu mimi, atanichukuliaje yule? Eh?
Vipi tena huko?
Huyo anaumwa.
Mjomba.
Mara ba mjomba. Nini mjomba kinachokusumbua?
Naumwa mjomba.
Na kuona unaumwa?
Naumwa sana.
Lakini nyumbani utokako kuna usalama kweli wewe?
Hakuna hata usalama. Kama mnavyomjua dada yako. Hivi mtoto kukimbia kuja kukaa hapa mpaka apone, hakuna usalama hata kidogo. Hivi kwa hali hii angeondoka kwa mama yake akaja huku akanambia mama mkubwa nataka nikae hapa mpaka nipone.
Wewe mama yako ameshaanza upuuzi wake eh?
Mna mjomba.
Wewe unanificha. Sasa endelea kunificha hivyo hivyo. Lakini ipo siku moja mama yako nitakuja kumpiga makofi mbele yako.
Usifanye hivyo mjomba, usifanye hivyo.
Mimi nimesikia upuuzi wake wote anaokufanyia. Sasa wewe kuficha ficha kwako huko, ipo siku atakukuta makubwa. Oho, na mimi najua upuuzi wote anaokufanyia. Sasa wewe subiri tu. Hakuna cha dada, mimi hapa tena bwana nawahi, maana sasa hivi wagosi wetu wamekuwa kama wamechanganyikiwa. Yaani wamebadilika kabisa, wamekuwa kama kinyonga. Sasa bwana nikichelewa tu atakuwa matatizo. Mimi naondoka.
Kwa hiyo mpaka siku gani kaka?
Mimi nafikiri itakuwa mpaka wiki ijayo mimi nitarudi. Ila Samira mamako ameniuzi sana. Na nikirudi lazima nimtafute. Na hizi salamu zangu ninakupa ukiweza mfikishie.
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha.
Tatizo ni nini mwanangu?
Naumwa tumbo mama.
Mama tumbo? Hauna mimba Samira?
Hapana, sio mimba mama mkubwa. Maana hapa tunavyoongea tu mimi niko kwenye period.
Kweli? Hakuna la zaidi.
Niko tu kwenye siku zangu, tumbo linanikataga.
Sasa mbona sikuelewi? Inaonekana maumivu makali.
Sana. Sana.
Basi ngoja nimuite Sara akanunue dawa. Nikuandalie na chai kidogo upate kupasha tumbo eh.
Aya.
Pole sana mwanangu.
Aya.
Kama kuna lingine usinifiche, mimi ndio mama yako wa kuniambia.
Na mkubwa wala usishtuke. Kila nikiingiaga period ndio inauma.
Mdogo wako kwanza. Hatari sasa. Sara! We Sara! Sara! Wewe! Yaani nikitoka kidogo basi na
Natoka eh? Haya, unatoka wapi?
Nimetoka kucheza goli na wenzangu.
Wewe, nilishakukataza michezo ya kiume. Nikwambia kucheza kamari mimi sipendi. Hebu chukua hii hela kaniletee Panadol dukani. Sasa ole wako kachelewe.
Pana za bongo au za Ulaya?
Nenda kaniletee za Ulaya kama unaweza kupanda ndege.
Kwa mijafu nyafu tu hela hamna. Na mimi nilikwambia lakini.
Shikamoo mama.
Vipi shoga yangu mzima? Shikamoo.
Mmeamua kunisaliti?
Kukusalitio vipi tena?
Tumekusaliti nini?
Nawauliza, mmeamua kunisaliti?
Jamani. Sasa mama, si useme tu kuna kitu gani? Sio ndio tumetoka huko tushachoka. Tumejikashia zetu papichua mpaka muda huu unavyotoa tuko hoi. Haya, tuambie tatizo liko wapi? Sio kusalitiwa, kusalitiwa kitu gani?
Mbona maneno yanakutoka kama umeona fedha za kigeni? Kitu gani? Mmeondoka na Samira, mmemwacha wapi? Ndio mshamuuza, mshamaliza. Kwa hiyo fedha mmegawana, si ndio? Mimi michezo mzuri naijua.
Jamani.
Kwa Samira gani hasa?
Sio tumeondoka na Samira sie.
Huyo Samira na majuba yake sisi tunaenda naye Papichulo kufuata nini?
Mwambie.
Samira danga lake la ndani.
Namsahau. Hivyo hivyo.
Sisi tukatoke nje. Eh? Samira na mambo ya Papichulo wapi na wapi? Kwa Samira yupi?
Akatuchoreshe kwa huyo mwanao.
Kwa hiyo nataka kuniambia Samira huko ndani hajalala.
Je.
Kwa hiyo unaniuliza swali?
Eh?
Mie mjanja kama nyinyi, mmemwacha wapi mwenzenu?
Kweli mwali ameiva. Mwali ameiva.
Walikacharuka.
Kaamua kwenda kutafuta mwenyewe danga.
Yaani kagwaduka mcharuko ule ule.
Mwenyewe ameingia sokoni kwenda kujitafutia danga.
Kaona mnamchelewesha.
Kwa hiyo toka jana hiyo.
Safi sana. Sasa sikia nikwambie. Mimi sitaki wewe una pressure. Yaani wewe utulie. Kimya kabisa. Yule si anakuja? Akija unaambia haya mama, haya nipe changu, anakuhesabia. Pressure ya nini?
Pressure naye mama. Jana hapa magari alikuwa anapishana, utafikiri tuko kivukoni.
Eh. We.
Anaingia, anatoka, anatoka, anaingia.
Eh.
Sasa mimi hofu yangu ni kwamba akija hapa kanita bla bla nitamuelewa.
Wewe subiria dola tu hapo. Subiria dola.
Nashangaa.
Tulia tu.
Wewe sikia, mpe mama hela yake huyo.
Eh?
Mpe atuchukulie nini, kilo ngapi? Kilo 2 au kilo 3?
Muone basi uso wake akiona hivi.
Eh, anavocheka ukiona hela.
Eh. Hata kwa kienyeji achukue.
Penda hela kani? Eh, maana hali yetu sio hali.
Kienyeji tushachoka.
Hiyo yake.
Mambo si Simba si Yanga. Si kusi si kasi.
Siku sisi kasi.
Baka mpenja tushika hela.
Chukua 30.
Alafu hii sasa.
Ah, hiyo ndo tufanyie mambo, alafu hiyo ile ndo ya kwake. Weke hapa, sawa.
We, rudi bwana. Nini sasa? Hebu rudi.
Hebu niacheni kwanza mimi basi nikapumzike.
Nini tena jamani, hela ushachukua mwanamke. Ina nini wewe?
Yaani nacheka na yeye. Mimi mwanangu umehangaika usiku kucha ndo maana kuleta hivi. Sasa pesa hivi mwezi nina uwezo naye jamani.
Mmeanza. Unaropoka sio?
Tuachane na hizo habari. Mama, haijalishi yule binti tunamchukia kwa vyovyote vile, lakini kibinadamu mimi ningekuomba kitu kimoja. Ungeenda pale kwa pale barabarani, siku na marafiki zao pale wanapiga piga gauji pale, ungeenda kumuulizia. Lengo langu ni nisikilize basi, kumbe naye tuna ugomvi jamani.
Nakusikiliza.
Ungeenda kumuulizia. Tunaweza tukahisi kwamba sisi kapata danga akaenda kufanya mambo yake, kumbe mtu pumzi hamna. Tutakuwa wageni wa nani sisi?
Kumbe mwanamke msumbufu eh? Hivi mimi nikipumzika au unajisikia karaha sana? Au unajisikiaje? Kwamba nilikotoka nimechoka, nataka niingie ndani nipumzike. Wewe tena naenda kamfuatilia. Kwa Samira mimi kaniajiri hapa. Kazi yangu tena akipotea mimi naenda kumfuata. Akionekana mimi naenda kumfuata. Kwa nini lakini?
Akifa una faida gani?
Sina faida, sina hasara, kitu gani? Afe, ana nini yule?
Sasa ngoja mimi niongee.
Ha?
Kwangu mimi nina faida. Yes, mimi nina faida na Samira.
Okay.